Jamani, tuendelee katika sehemu ya tatu ya kibao chetu hiki cha Far From Joy, yani hii ni mbali na furaha. Lakini kabla ya kusonga mbele, tuangalie pale ambapo tuliishia katika sehemu ya pili. Kwa kumbukumbu zangu ni pale ambapo tulimwona binti Messi akimpatia Innocent karatasi ya talaka, na Innocent akauliza kwa mshangao baada ya kusoma ile karatasi ya talaka kwamba ameachika kwa talaka tatu. Uff, talaka tatu. Binti akajibu, ndo hivyo, nimeachika kwa talaka tatu mimi. Messi alijibu kwa sauti ya kinyonge sana na kumfanya Innocent ajihisi mkosefu asiyestahili kusameheka. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili. Basi nikulete katika sehemu ya tatu ya siku ya leo. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Innocent aliamini kabisa yeye ndo chanzo cha kuvunjika kwa ile ndoa. Messi, Innocent alimuita Messi kwa sauti ya unyenyekevu na Messi akamtizama Ino. I'm sorry. Yani samahani. Sorry for what? Samahani kwa kipi? Mimi ndo sababu ya kuvunjika kwa ndoa yako. Huenda kama tusingekuwa na ukaribu au kufahamiana, basi ndoa yako ingekuwa salama. Nisamehe sana Messi kwa kuharibia ndoa yako ulioipambania kwa miaka mingi sana. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo Innocent. Huenda nisingewahi kukufahamu, basi ndoa yangu ingekuwa imeshavunjika tangu miaka mingi sana. Kwa kipindi chote wewe ndio ulikuwa mtu wa karibu wa kunifariji na kunitia moyo nivumilie tabu na mateso yote nilikuwa nayapata kwa Ibra. Kwa kipindi chote nilichokuwa nateseka kwenye ndoa, wewe ndio ulikuwa mtu wa pekee unayenifariji na kunifurahisha. Huenda bila faraja zako basi leo hii nisingekuwepo duniani. Lakini Messi, hilo haliondoa ukweli kwamba mimi ndo sababu ya wewe kupewa talaka. Hapana Innocent, sio hivyo. Hii talaka ilikuwa ni lazima tu nipewe kwa sababu Ibra alishahamisha mapenzi yake kwangu. Ibra ana wanawake wengi sana na mara nyingi alikuwa anaongea nao mbele yangu ili kuniumiza tu makusudi. Ibra alikuwa anataka mimi niondoke kwenye nyumba yake, lakini mimi nilikuwa tu king'ang'anizi kwake. Kwa namna nilivyokuwa nampenda nilibadili mpaka dini, huku nikiamini ananipenda milele, lakini wapi. Okay, basi usilie, futa machozi Messi. Sio kila unachokipoteza ni hasara, vingine huwa ni faida. Wewe ni mzuri na mrembo sana, kwa hiyo utapata tu mwanaume atakayekupenda, kukujali na kukuthamini. Naona umeamua kunifariji tu Innocent. Mimi sio mzuri kama wanawake wengine, ndio maana nimeachwa na Ibra. Messi, wewe ni mzuri sana, tena sana yani. Una uzuri wa sura, tabia, mpaka roho. Kwenye hii dunia hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza kukuacha mwanamke kama wewe. Ni ndoto ya kila mwanaume anayejitambua kuweza kumpata mke mwenye sifa kama zako. Mimi binafsi kila nilipokuwa namkumbuka ex-girlfriend wangu Grace, nilikuwa nakosa nguvu ya kuwaza ndoa kwa kuhisi kwamba wanawake wote wapo kama yeye. Lakini uwepo wako kwangu ndio ulinibadilisha mtazamo na kuamini kwamba kumbe sio wanawake wote wapo kama Grace, kumbe wengine ni akina Messi. Kiukweli kabisa namwomba Mungu siku moja aniletee mwanamke mwenye sifa za nje na ndani kama za Messi, ili mwanangu Abdi apate mama wa kumlea. Ino, kwa hiyo unamtaka mwanamke mwenye sifa kama za Messi? Ila sio Messi, si eti? Messi akamuuliza Innocent kwa sauti ya kubembeleza. Ikiwa nitampata Messi basi nitakuwa nimetimiza ndoto za watu wawili ambazo sikuwahi kuzifikiria kama zitatimia. Ndoto ya kwanza ni yangu na ya pili ni ya mwanangu Abdi. Ndoto ya Abdi ni kuona tunaishi pamoja na anti yake Messi hapa nyumbani, lakini pia ndoto yangu mimi ni kumwoa Messi tu. Maneno ya Innocent yalimshtua na kumchanganya Mercy kwa marefu na mapana. Pumzi ilimbana huku kijito chembamba kimtoka. Tayari alishaelewa kile alichokuwa anamaanisha Innocent, ingawa maelezo hayakunyooka. Mercy alimtizama Innocent kisha akasema, Ino, kwa hiyo wewe hapo unanipenda mimi si ndio? Yes, nakupenda sana Mercy. Tangu lini umeanza kunipenda mimi? Tangu tulipoanza kuwasiliana mpaka kufikia muda huu. Yale yote uliyoyafanya kwangu na kwa mwanangu Abdi yalitosha kunijaza upendo kwako. Na mbona hukuniambia kama unanipenda? Sikutaka kufanya jaribio la kuvunja ndoa yako Mercy. Upendo wangu kwako ndio ulinifanya niheshimu hisia zako pamoja na ndoa yako. Sikutaka kabisa kukuweka kwenye matatizo, na ndio maana mara zote nilikuwa nakusihi usije nyumbani kwangu ili kuepusha shari dhidi ya mume wako. Sio kwamba nilikuwa sipendi uje nyumbani kwangu, la hasha. Nilikuwa napenda na kufurahi sana pindi nikuonapo. Naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekuudhi kwa kusema ukweli wa moyo wangu. Ila kiukweli kabisa nakupenda sana Mercy, na nipo tayari kupeleka posa kwa wazee wako. Innocent alizungumza maneno hayo na kumfanya Mercy adondoshe machozi yaliyokosa tafsiri. Mercy alimtizama Innocent kisha akasema, Innocent, kuna muda ulikuwa unanijali na kuzungumza na mimi kwa lugha ya upendo mpaka nikawa natamani wewe ndio ungekuwa Ibra. Kuna muda ulikuwa unanifurahisha mpaka nikawa nahisi wewe ndio mume wangu. Kiukweli nilikuwa na wakati mgumu sana kuweza kuzuia hisia zangu kwako, maana matendo yako yaliuteka moyo wangu mpaka nikawa nakuotaga kwenye njozi. Kiukweli kabisa nilikuwa nakupenda sana Ino, lakini nilikaza moyo kwa kuheshimu ndoa yangu, ila kwa sasa sina ndoa tena, kwa hiyo moyo wangu upo wazi kwako Innocent. Mimi pia nakupenda sana na nipo tayari kuwa anti wa kweli kweli kwa mwanetu Abdi. I say pale pale Innocent alimkumbatia Mercy kwa hisia kali sana za mapenzi. Wawili hao waligandana kwenye kumbatio kwa takriban dakika moja. Mercy, asante sana kwa kunipenda mangu, na kuahidi nitakupenda na kukujali mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nahitaji kukuoa kabisa, sio kukuchezea. Innocent, asante sana baba kwa kunipenda mimi. Mimi kesho nitarudi kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nitakusubiri wewe ulete posa. Lakini itabidi tusubiri hata wiki mbili zipite ndio ulete posa nyumbani ili wasihisi labda nimevunja ndoa yangu na Ibra ili niolewe na wewe. Sawa, tutafanya hivyo Mercy, na nakuahidi lazima nije kwenu kuleta posa. Naamini kabisa anko wangu Abdi atafurahi sana kuishi pamoja na wewe anti yake. Asubuhi na mapema Abdi ndo alikuwa kwanza kufumbua macho yake. Alishtuka kujikuta katikati ya watu wawili, ili hali siku zote alikuwa analala na mjomba wake tu. Mbele yake kulikuwa na mjomba, hivyo akataka kumjua yule aliyemkumbatia kwa nyuma. Alipogeuka tu akashangaa kumuona anti yake Mercy. Abdi alimwamsha Mercy huku akimwita kwa sauti, "Anti." Mercy alifumbua macho na kutizamana uso kwa uso na Abdi. "Anti, kila siku utalala na sisi eh?" Abdi alimuuliza Mercy. Ndiye mtoto mzuri au hupendi? Ah, napenda anti. Abdi alijibu kwa madeko kisha akamsogelea zaidi Mercy na kumnatia kifuani kana kwamba ni mtoto anayetaka kunyonya au alimmiss joto la mama yake. Mercy akamkumbatia kabisa Abdi huku akimpapasa papasa nywele zake kwa upendo. Taratibu kabisa Abdi akaanza kupata usingizi kwa mara nyingine tena. Innocent alikuwa macho na alikuwa anajionea namna gani Abdi anafurahia uwepo wa Mercy. Mwanaume akajikuta anazidi kumpenda Mercy kwa kuamini kwamba uwepo wake unaweza kumsahaulisha Abdi kumuulizia mama yake kila siku. Aliamini kabisa Mercy anaweza kuwa mke na mama bora wa familia yake. Hapo ndipo alipozidi kupata shauku ya kumuoa mwanamke huyo. Muda mchache baadaye, Mercy aliamka na kuandaa kifungua kinywa cha familia. Chai na mkate ulikuwa tayari mezani, na alipofika majira ya saa 2:30 wote watatu wakaketi mezani kama familia na kuanza kupata mlo wa asubuhi kwa pamoja. Kwa hakika wote watatu walionekana kuwa na furaha kweli kweli.
Ndani ya masaa machache tu, Mercy alijikuta anasahau kuhusu maumivu ya kuachwa na mume wake wa ndoa. Muda huo ndo aliamini kwamba sio kila unachokipoteza ni hasara, bali vingine vinaondoka ili kupisha nafasi kwa vilivyo bora zaidi. Mercy alionekana kufurahia sana ile maisha na alitamani aishi kabisa mahali pale. Ule upendo na thamani aliyokuwa anaipata kwa Innocent hakuwahi kabisa kupata kwa tajiri Ibra. Licha ya kuishi kwenye nyumba ya kifahari ya Mr. Ibra, lakini haikuwa salama kabisa kwa afya ya moyo wake. Moyo wake ulipata afya bora kwenye nyumba ya kawaida tu. Baada ya kumaliza kupata mlo wa asubuhi, kilichofuata ni Mercy kufungasha virago vyake na kuanza safari kuelekea nyumbani kwao, yaani kwa wazazi wake. Ilibidi iwe hivyo kwa sababu tayari alishaachika kwa mume wake baada ya kupewa talaka tatu, zikimaanisha kwamba ameachwa moja kwa moja. Wazazi wa Mercy walikuwa wanaishi mkoa ule ule wa Arusha, ila ni wilaya tofauti na ile waliokuwa wanaishi akina Innocent, na hazikuwa mbali mbali. Ni mwendo wa takriban saa moja kwa usafiri wa gari. Ikabidi sasa Innocent na Abdi wamsindikize Mercy stendi akapande gari ili aweze kuondoka. Walitembea kama familia mpaka walipofika barabarani kwenye kituo cha mabasi. Mercy, kama nilivyokuahidi mpenzi wangu, naomba unisubiri, nitaleta posa. Katu siwezi kuvunja ahadi yangu kwako. Nakupenda sana Mercy, na natumaini utakuja kuwa mwenzi wa maisha yangu. Innocent, mimi nipo tayari kwa ajili yako tu baba. Muda wote nitakuwa nyumbani kukusubiri wewe pamoja na mshenga wako. Naomba usiniweke mbali na furaha Innocent. Moyo wangu mimi upo kwako wewe tu. Innocent alimsogelea Mercy kisha akampiga busu kwenye paji la uso. Ni busu lenye tafsiri ya matumaini kwamba kile wanachokifikiria na kupanga basi siku moja kitatimia. Muda huo gari zilikuwa zikiendelea kupakia abiria, hivyo Mercy akamwaga Abdi na kumwahidi atarudi na kuishi wote. Kwani Abdi alielewa sasa. Aliamua kung'ang'ania mkono wa Mercy akimtaka aondoke wote. Abdi mwanangu, hebu mwachie anti aende kazini, baadaye atarudi kuishi na sisi. Baba, we ni mwongo. Hata mama aliniambia hivyo atarudi, ila hajarudi. Abdi alimjibu Innocent huku akiwa ameng'ang'ania mkono wa Mercy. Innocent akapatwa na maumivu ya moyo kufuatia maneno ya Abdi, kwani alimkumbusha marehemu mdogo wake. Abdi, mimi anti yako sijawahi kabisa kukudanganya. Kila ninachokuahidi lazima nikufanyie mwanangu. Mimi nakwenda kazini ila narudi anti. Halafu leo nakuletea chocolate mbili na popcorn. So unapenda popcorn mtoto mzuri eh? Sitaki chocolate na popcorn. Haya, niambie mwenyewe unataka nini? Nakutaka wewe anti. Kwa hakika shughuli ilikuwa pevu kuweza kumfanya Abdi akubali kumwacha Mercy aweze kuondoka. Alijua kabisa anadanganywa, maana aliona Mercy anasafiri na begi la nguo. Zoezi halikuwa rahisi japo iliwezekana kwa mabavu. Mercy alipanda gari na kuondoka huku mtoto Abdi akibaki na machozi. Innocent alimtuliza mpwa wake ambaye alikuwa anamlilia Mercy. Alimnyamazisha Abdi huku akimwahidi kwamba Mercy atarudi kuishi na wao. Hapo sasa kazi ikabaki kwa Innocent kuhakikisha Mercy anarudi kweli kweli kwa ajili ya mwanae na yeye mwenyewe. Njia ya kumrudisha Mercy ilikuwa ni moja tu, ambayo ni kupeleka posa kwa wazazi wa Mercy ili akabidhiwe mke. Uzuri ni kwamba tayari alishapewa anwani ya mtaa mpaka namba ya nyumba ya wazazi wake Mercy. Kwa hiyo shughuli ilibaki kwake tu. Na ikumbuke kwamba mpaka kufikia muda huo Abdi alikuwa anamtambua Innocent kama babake mzazi na sio mjomba. Mercy aliondoka, lakini pia Innocent naye akamchukua Abdi na kuanza kurejea nyumbani kwao. Abdi alikuwa analia baada ya kuona Mercy ameondoka. Ilibidi Innocent ambebe Abdi begani na kuanza kumbembeleza kwa kumwimbia wimbo fulani wa kitoto ambao Abdi alikuwa anaupenda sana. Mtoto Abdi alinyamaza kulia baada ya kusikia wimbo alikuwa anaupenda. Walitembea huku wakifurahi wenyewe njia nzima. Utani wa kitoto, mara Abdi amzibe macho mjomba wake, mara wasokoane kwenye kuimba. Yaani ilikuwa ni mwendo wa kujipa furaha tu kwa michezo ya kitoto.
Innocent alilazimika kuwa na akili za kitoto kwa kuwa rafiki yake alikuwa mtoto. Abdi alimrudisha Innocent utotoni katika kipindi chote cha malezi. Kwa sababu ya upendo, Innocent alikubali kufanya chochote ili mradi tu kumfurahisha mwanae. Baada ya kutembea kwa takriban dakika 10, hatimaye walikaribia kufika nyumbani kwao. Katikati ya uwanja wa nyumba yao kulikuwa na gari jeusi limepaki na Abdi ndo alikuwa wa kwanza kuliona. Baba, tazama nyumbani kwetu kuna gari, Abdi alimwambia Innocent huku akinyosha kidole mbele. Innocent alipotazama mbele, alishtuka kuona gari lilikuwa limepaki uwanjani kwao. Akilini mwake alihisi huenda ni mume wa Messi ameamua kurudi kwa mara nyingine. Hakupata hofu ya kuendelea kusonga mbele kwa kuwa walimfuata kwenye himaya yake. Mwanaume alipiga hatua mpaka kwenye uwanja wa nyumba yao. Alipofika akamteremsha Abdi chini na muda huo huo mlango wa gari ukafunguliwa na akateremka mwanaume mmoja mwenye makamo yake. Mwanaume mwenye miaka takriban 30. Alikuwa mfupi mweusi na alivalia suti nyekundu na tai nyeupe. Sura ya jamaa ilikuwa ngeni kabisa machoni kwa Innocent, na hakuwa na kumbukumbu kama alishawahi kumuona wapi. Mr. Innocent, usishangae. Mimi ni mgeni wako, naomba unikaribishe tafadhali. Jamaa alizungumza maneno hayo na kumfanya Innocent ashtuke baada ya kusikia kitajwa jina lake na yule mtu asiyemfahamu. Okay, karibu sana Mr. Innocent alimkaribisha yule jamaa kisha akaingia ndani na kutoka na viti viwili. Alimpatia kiti kimoja yule jamaa, kisha kimoja akakikalia mwenyewe. Abdi akaenda kucheza gari kwa kuligusagusa kama ujuavyo akili za watoto. Karibu sana brother. Innocent alimkaribisha yule jamaa kwa mara nyingine tena. Asante sana Mr. Innocent. Mimi naitwa Petro Joseph Chitemo. Bila shaka wewe ni Innocent Lucas. Yes, ndo mimi. Okay, sasa Innocent, kwa miaka 6 iliyopita mimi nilikuwa Marekani kimasomo na jana tu ndo nimewasili nchini baada ya kumaliza masomo yangu. Na miaka 6 ya nyuma kabla sijasafiri kwenda Marekani, nilikuwa na mahusiano na mdogo wa Glory ambaye kwa sasa nimepata taarifa kwamba ni marehemu na ameacha mtoto. Pole sana kwa msiba, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba mimi ndo baba mzazi wa mtoto aliyeachwa na Glory. Nipo hapa kwa ajili ya kumuona mwanangu na ikibidi niondoke naye kabisa. Aisee, Innocent alishtuka sana kusikia maneno hayo. Baada ya miaka 5 kumtafuta baba wa Abdi bila mafanikio, hatimaye leo kapatikana. Muonekano wa sura na maneno ya yule jamaa yalimpa ukakasi kidogo Innocent, maana alikuwa hajiamini. Innocent aliwaza sura na muonekano wa mdogo wake Glory, akajumlisha sura ya yule jamaa, halafu akamweka Abdi kwenye jawabu. Akaona kama hesabu haiingii hivi. Ni kama vile hesabu ilisomeka 1 jumlisha 2 sawa na 1 badala ya 1 jumlisha 2 sawa na 3. Hapo sasa Innocent akakumbuka maneno aliyoambiwa na nesi kuhusu kauli ya mwisho ya Glory kabla hajakata roho. Glory aliagiza mwanae aitwe Abdila kwa kuwa baba mtoto ni Muislamu. Baada ya kukumbuka hivyo, Innocent akataka kuthibitisha ukweli kupitia dini ya yule jamaa. Bro, samahani, umesema unaitwa nani? Naitwa Petro Joseph Chitemo, ni mzaliwa wa Mbeya. Okay, bila shaka wewe ni Mkristo, right? Yes, mimi ni Mkristo wa matendo ninayemtukuza Jehova, Mungu wa miungu. Naijua vyema Biblia na nina hofu ya Mungu. Petro alijibu kwa kujiamini akihisi labda amejihakikishia pointi 3 mbele ya Innocent. Innocent yeye ndo akapata uhakika kwamba yule jamaa si baba wa Abdi, hivyo akaanza kumtega kwa maswali ili amnase. Brother Petro, unaweza kuniambia mara yako ya mwisho kuwasiliana na dada yangu ilikuwa lini? Nakumbuka niliwasiliana naye wakati ujauzito una miezi 8. Baada ya hapo nilipatwa na maradhi yaliyopelekea kushindwa kutumia simu kuwasiliana naye. Kwa hiyo taarifa ya kujifungua kwa Glory pamoja na kifo chake ulipewa na nani? Nimeipata jana tu baada ya kuwasili nchini.
Maana baada ya kupona ugonjwa wangu nilimtafuta Glory kwenye email, sikuweza kumpata. Kwa hiyo sikujua nini kiliendelea. Nani alikupa hizo taarifa? Kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Richard. Yeye alikuwa anafahamu vyema mahusiano yangu na Glory. Huyo Richard mbona hakujitokeza kusema anamfahamu baba mtoto wakati nilishatangaza kumtafuta baba mtoto? Asingeweza kufanya hivyo kwa sababu siku hizi ni kawaida mwanamke kuwa na mahusiano na John halafu akabeba mimba ya Heri. Okay, sasa Petro, mimi sina shida na wewe na ndipo tayari kukupatia mwanao endapo tu utanijibu maswali yangu kwa ufasaha. Hakuna shida, unaweza kuuliza tu shemeji. Petro aliongea kwa wasiwasi maana hakuwa na uhakika kama angeweza kutoboa kwenye maswali. Okay, kwanza kabisa naomba uniambie kuna mkakati gani mliujadili wewe na marehemu kuhusu mtoto wenu atakayezaliwa? Bado sijakuelewa unamaanisha nini Innocent? Namaanisha mipango uliokuwa unajadili na mdogo wangu kuhusu mtoto wenu atakayezaliwa. Maybe ataitwa jina gani akiwa na jinsia ya kike au ya kiume? Hilo hatukuwahi kulijadili kabisa bwana shemeji. Ila nakumbuka tu dada yako alikuwa anasema mtoto akiwa wa kiume atampa jina la Lucas kumwenzi babu yake. Aha, sawa, nimekuelewa vyema brother Petro. Lakini kuna kitu nataka kuthibitisha kutoka kwako. Kitu gani hiko? Subiri kidogo. Innocent akatoa simu mfukoni na kuanza kuchezea akiwa anatafuta kitu. Muda huo Petro kijasho kilikuwa kinamtoka maana alibanwa vilivyo kwa maswali na mbaya zaidi alipata hofu baada ya kuona Innocent anabonyeza simu. Hakujua ni kitu gani kinatafutwa ili aoneshwe. Brother Petro, hebu shika hii alafu tazama kwa umakini. Innocent aliongea huku akimpa simu Petro. Petro akapokea simu kisha akatizama. Alikutana na picha yenye sura za wanawake watatu wakiwa pamoja. Ni picha tu ya watu asiowafahamu. Alichukua huko mtandaoni na kutaka kumpima Petro. Bro, je, unaweza kuniambia Glory ulizaa naye wewe hapa ni upi kati ya hao watu? Petro akakodoa macho kwenye picha huku moyoni akijisemea tayari kimeumana. Hakuwahi kabisa kumjua Glory wala kuona picha yake na anafanana vipi. Aliganda kwa sekunde kadhaa huku akiwa ametumbua macho kutizama sura za wadada watatu. Brother, yani unafikiria kutaja sura ya mwanamke uliyezaa naye? Hapana, sifikirii, ila nimejikuta tunasikia uchungu kuona sura ya Glory wangu. Naumia sana kwa kuwa siwezi kumuona tena kwenye hii dunia. Okay, ndio ishatokea bwana shemeji. Nijibu swali langu ili tumalize hoja, nikupe mwanao uondoke naye. Petro alibaki anazungusha kidole hewani asijue yupi amchague. Alijua kabisa ile ndio karata yake ya mwisho, vinginevyo mpango unaharibika pale pale. Ilibidi acheze na macho kimya kimya, kisha akamchagua mwanadada aliyekuwa katikati. Baada ya kumchagua Innocent akamtizama Petro kisha akamuuliza, huyo ndo Glory wako kaka Petro Joseph Chitemo? Swali la Innocent likamfanya Petro ajue kwamba mengi yatakike. Petro hakujibu kitu, badala yake akakaa kimya. Brother, au nikupe miwani, huenda una matatizo ya macho. Una uhakika huyo ndo Glory mdogo wangu mimi? Oh, sorry, ni huyu hapa kushoto. Unajua hii picha Glory amebadilika sana. Na kama unavyojua ni muda mrefu sijamuona, kwa hiyo sura yake kidogo imejifuta. Kwa hiyo huyo bonge ndo Glory mdogo wangu mimi, sio? Innocent alimuuliza Petro, na hapo Petro akajua ameshaharibu kwa mara nyingine tena. Innocent tayari alishajua yule sio baba mzazi wa Abdi, hivyo akamwambia amrudishie kwanza simu yake. Petro alimkabidhi Innocent simu, kisha Innocent akaanza kupekua picha nyinginezo. Alifikia picha ya mdogo wake Glory, hivyo akaganda hapo. Alitizama kidogo ile picha kisha akampa simu Petro. Ndugu Petro, hebu itizame hii picha. Innocent aliongea huku akimkabidhi simu Petro. Petro akapokea simu ya Innocent kwa hofu kubwa, na alipoitizama tu ile picha akajikuta anashtuka. Petro Joseph Chitemo, huyo unayemuona hapo ndo Glory mdogo wangu mimi.
Je, anafanana na Glory uliyezaa naye wewe? Innocent alimuuliza Petro, lakini Petro alikuwa anakodolea tu macho ile picha. Bro, usitaki kuniambia kwamba huyu ndo Glory aliyefariki? Inawezekana vipi huyu mdada akafariki? Bro, huyu Glory namjua vizuri sana, maana nimesoma naye chuo cha ufundi miaka kadhaa iliyopita. Wote tulikuwa pale VETA tukisomea kudesign na kushona mavazi. Nakumbuka alisitisha masomo miezi kadhaa ya mwanzo na hakuonekana tena chuoni. Petro aliongea kauli hiyo na kumfanya Innocent apatwe na mshangao. Ukweli ni kwamba yule jamaa alishawahi kusoma pamoja na Glory na alikuwa anafahamiana sana. Yeye pia alikuwa miongoni mwa watu waliowahi kumtaka Glory kimapenzi, ingawa hakupata bahati ya kupendwa na mtoto wa kike. Alishawahi kumtongoza zaidi ya mara 4, lakini zote alikataliwa, lakini bado hakuacha tu kumpenda. Brother, kama mtoto niliyetumwa kumtafuta hapa ni wa huyu mwanamke, basi siwezi kutekeleza maagizo. Acha tu nikwambie ukweli Innocent. Kiukweli kabisa, mimi naitwa Jesto Emmanuel Ndoshi kutokea Shinyanga na sio Petro Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali. Na kuhusu huyu mtoto, sio wa kwangu na simfahamu hata baba yake, ila nimetumwa na watu fulani kuja kumteka kwa njia ya udanganyifu. Umetumwa? Umetumwa na nani na kwa lengo gani? Naomba uniambie tafadhali. Innocent, kuna watu wanawateka watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka 7 kisha wanakwenda kuwafundisha ugaidi tangu wakiwa watoto ili baadaye waje kufanya uharamia. Mimi sio miongoni mwao, ila nimelipwa pesa na kupewa maelekezo nijifanye baba wa huyo mtoto kisha niwapelekee wao. Nachokushauri kuanzia sasa, usimwache huyo dogo akazurula hovyo kwa sababu atatekwa. Na kama akitekwa basi sahau kabisa kumpata, maana akishaingizwa ndani ya msitu wa Merelani hakuna atakayeweza kumkomboa. Sio polisi wala yeye mwenyewe, maana msitu unatisha na una magaidi wengi sana. Mimi sina jambo la ziada, naomba niondoke, ila zingatia hayo niliyokuelezea na usithubutu kumwambia mtu mwingine. Jesto akainuka na kuingia kwenye gari, kisha akaondoka na kumwacha Innocent ameganda huku akihisi mawenge mawenge. Mwanaume alichanganyikiwa kuona watu wabaya wanamuinda mwanae Abdi wakati ndo furaha yake pekee aliyobakiwa nayo kwenye hii dunia. Innocent alimsogelea Abdi aliyekuwa chini anachezea mchanga, kisha akamnyanyua na kumkumbatia. Abdi mwanangu, hata iweje siwezi kukubali kukupoteza wewe. Kamwe siwezi kuwa mnyonge na kukuacha uende mbali na mimi mwanangu. Nipo tayari kwa vita yoyote ile, ili mradi tu nikulinde. Innocent alimwambia Abdi maneno hayo baada ya kuhisi huenda akampoteza. Upande wa pili kwenye uwanja fulani wa mpira, Jesto alikutana na watu waliomtuma kazi ya kumteka Abdi kwa ajili ya kuwapa mrejesho. Walikuwa wanaume wawili waliojazia miili yao kwa mazoezi. Wewe kijana, vipi? Kazi imeenda fresh? Wapi? Tumefeli. Tumefeli? Tumefeli vipi yani? Nimeshindwa kuijua sura ya marehemu. Hivyo jamaa amenishtukia kwamba mimi sio baba ya mtoto. Tatizo nyie mlinipa maelezo yote lakini mkasahau kunipa picha ya marehemu ili nimfahamu. Kiufupi kila kitu kilienda sawa, ila hilo tu ndo likaharibu misheni nzima. Wale jamaa waliomtuma kazi Jesto wakatizamana, kisha mmoja akasema, oya Jongo, kama kawaida yetu hatujawahi kushindwa kwenye jambo letu. Kama diplomasia imeshindwa kufanya kazi, basi nguvu inahitajika ili tumpate mtu wetu. Ni kweli Mr. Chogo, hapa ni mwendo wa mabavu tu, kwa sababu ni muhimu sana kumpata yule mtoto ili tutimize idadi. Hayo ndio yalikuwa makubaliano ya mwisho baada ya kushindwa katika plani yao ya kwanza. Sasa walipanga kwenda kumchukua Abdi kwa mabavu kutoka mikononi mwa Innocent. Siku ile ile ilipofika majira ya saa 5 usiku, wazee wa kazi wakaenda mpaka kwenye nyumba alikuwa anaishi Innocent. Pale uwanjani kulikuwa na bomba la maji, hivyo wakafungua koki. Maji yakaanza kumwagika kwa wingi. Innocent akiwa ndani akashtuka kusikia sauti ya maji yakimwagika. Alihisi huenda alisahau kufunga bomba au Abdi Alifungua kwa sababu mara ya mwisho maji yalikatika. Chapchap akainuka kitandani na kutoka nje ili akafunge bomba. Alipofungua tu mlango akakutana na ngumi nzito ya uso iliyomfanya ashindwe kuona mbele. Kabla hajakaa sawa, rungu zito likatoa kwenye mishipa ya fahamu katika shingo yake, na hapo ndipo akadondoka chini na taratibu kabisa akaanza kufumba macho. Akiwa katika sekunde za mwisho kabisa za kufumba macho, alisikia wale jamaa wakiambizana wafanye haraka wamchukue mtoto kisha waondoke. Innocent alijaribu kujikaza ili aweze kuinuka, lakini akashindwa, na pale pale akafumba macho na kupoteza fahamu. Wale jamaa walipoingia chumbani walimkuta Abdi akiwa amelala. Wakamziba pua na mdomo kwa kitambaa chenye madawa ili asiamke kabisa. Kwa hilo walifanikiwa hivyo, wakamchukua mtoto na kutoka naye nje. Oya Chogo, si tummalize kabisa huyu jamaa ili tufute ushahidi? Hapana, acha tumpe nafasi ya kuendelea kuishi kwa sababu hajui siri zetu na hajui wapi tunapompeleka mtoto wake. Okay, poa, bahati yake. Wale jamaa walitoka wakiwa na mtoto begani, wakaenda mpaka walipopaki gari, kisha wakazama ndani na kuondoka zao. Innocent alibaki pale ndani akiwa amepoteza fahamu na asijui chochote kile kilichokuwa kinaendelea. Majira ya saa 12 alfajiri, Innocent akazinduka baada ya kuzimishwa na wale jamaa. Kwanza kabisa aliingia chumbani kwenda kumwangalia mpwa wake Abdi. Alipofika hakumuona Abdi. Hapo sasa akaelewa Abdi amechukuliwa na wale watu waliomvamia ule usiku. Innocent alivurugwa kwa marefu na mapana baada ya kumpoteza anko wake. Innocent, kuna watu wanateka watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka 7 kisha wanakwenda kuwafundisha ugaidi tangu wakiwa watoto ili baadaye waje kufanya uharamia. Mimi sio miongoni mwao, ila nimelipwa pesa na kupewa maelezo nijifanye baba huyo mtoto kisha niwapelekee wao. Ninachokushauri kuanzia sasa, usimwache huyo dogo akazurula hovyo hovyo kwa sababu atatekwa, na kama akitekwa basi sahau kabisa kumpata, maana akishaingizwa ndani ya msitu wa Merelani hakuna atakayeweza kumkomboa, sio polisi wala wewe mwenyewe, maana msitu unatisha na una magaidi wengi sana. Mimi sina jambo la ziada, naomba niondoke, ila nakusihi zingatia hayo niliyokuelekeza na usithubutu kumwambia mtu mwingine. Innocent alikumbuka maneno ya Jesto aliyemwambia mtoto anahitajika na magaidi na kishatekwa anapelekwa ndani ya msitu wa Merelani, msitu ambao hakuna mtu anayeweza kuingia na kutoka salama. Kama nimepangiwa kufa ndani ya msitu wa Merelani, basi nitakufa tu, ila lazima niende. Siwezi kukubali kumpoteza anko wangu kizembe. Abdi ndo binadamu pekee aliyebaki kwenye maisha yangu. Acha tu niende kwa Merelani. Innocent alijisemea maneno hayo kisha akaingia chumbani na kuanza kubadili mavazi. Alivaa traki nyeusi, tisheti ya kijani pamoja na raba. Alikusanya pesa alizoweka akiba kisha akazitia mfukoni ili zimsaidie mbele ya safari. Hakutaka kupeleka ile kesi polisi kwa kuwa alijua hawawezi kumsaidia kwa wakati. Aliona kabisa anko wake atapata mateso makali, hivyo akachagua kujitoa sadaka mazima kwenda ndani ya msitu ambao hata maaskari wanauogopa. Kabla hajatoka alimkumbuka mwanadada Messi. Hapo sasa akatafuta simu yake ilipo, lakini alishangaa kutokuiona kitandani wala mezani alipokuwa anawekaga. Cha ajabu ni kwamba ile simu aliikuta kwenye jagi la maji ikiwa imetepeta kabisa. Wale magaidi waliamua kuharibu kabisa simu ya Innocent ule usiku walipovamia. Walifanya hivyo kwa makusudi kabisa. Innocent alijikuta anashindwa kuwasiliana na Messi ili kumpa taarifa na kumuaga. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kujisemea tu moyoni, Messi, naomba unisubiri mpenzi wangu. Haijalishi itachukua muda kiasi gani, ila tafadhali naomba unisubiri tu. Japo nitakuwa na wakati mgumu, ila naamini nitarudi na kuja kukuoa Messi. Innocent alijisemea maneno hayo kisha akatoka ndani, akafunga mlango kisha akaondoka kuelekea Merelani. Alitumia usafiri wa daladala kuelekea Merelani mjini, na alipofika alianza safari nyingine kuelekea msituni kupitia njia za chocho. Alitembea kutwa kucha akipandisha milima na kuvuka mabonde katika msitu uliokuwa na migodi ya madini ya kutosha. Kwa bahati mbaya hakuwa na ramani ya kujua mahali kulipokuwa na kambi ya magaidi, hivyo akawa anazurura tu msituni akitafuta chimbo la magaidi. Mpaka giza linaingia bado Innocent hakufanikiwa kuona hata dalili ya kambi la magaidi. Kwa hakika alichoka sana kutembea, hivyo akatafuta miti midogo midogo kisha akapanda juu na kujilaza. Akiwa pale juu ya mti alianza kulia na Mungu wake, huku akilaumu kwa nini kila tukio baya linatokea kwenye familia yake. Alimuuliza Mungu ni wapi haswa alipokosea mpaka amekuwa adui wa furaha kwenye maisha yake. Mama, baba na mdogo wake wa kike tayari walishafariki. Dada yake naye alishapoteza utu na kubaki na kivuli cha mtu. Hata anko wake ambaye alibakia kama mfariji wake na ndugu yake wa pekee naye alishachukuliwa na magaidi. Ni kama vile historia ilimchagua kubaki peke yake duniani bila ndugu yoyote wa damu. Innocent alijikuta anashindwa kuhimili ile hali, hivyo akawa anatoka na machozi ya uchungu. Alimuomba sana Mungu atengeneze njia kwa ajili yake ili aweze kumpata anko wake na atoke naye salama ndani ya ule msitu. Kulipokucha, Innocent aliendelea na safari kuzunguka msituni akitafuta kambi ya magaidi. Alitembea sana mpaka kufikia majira ya mchana bila mafanikio yoyote. Mwanaume alichoka sana na njaa ikawa inamuuma. Kwa wakati huo hakuwa na chakula, hivyo alijikaza kiume na kuendelea na safari. Katika kuzunguka zunguka akakutana na mfereji kwenye chemchemi ya maji. Innocent akapata afueni kidogo, maana alikuwa na kiu sana. Aliinama chini kisha akaanza kunywa maji kwa kuyachota kwa viganja vyake vya mikono. Wakati anaendelea kunywa maji, ghafla aliguswa na kitu kichwani. Alipotazama chini akaona mguu wa mtu ukiwa ndani ya buti kubwa la kikomando. Hapo hapo ulipo, weka mikono yako juu na ukithubutu kufanya chochote kitu au kwenda kinyume na kumwaga ubongo, geuka na uniambie umeingia vipi kwenye huu msitu na nini umefuata. Innocent aligeuka kwa hofu huku akiwa ameshikiwa bastola kichwani. Baada ya kugeuka tu alikutana na njemba mbili zenye sura ngumu kweli kweli. Moyo wa Innocent uliripuka baada ya kutizama sura za wale jamaa. Mmoja kati yao alikuwa rafiki yake wa utotoni na walisoma wote darasa moja shule ya msingi, lakini wakaja kupotezana baada ya wazazi wa yule jamaa kuhama kutoka mkoani Arusha na kwenda Manyara. Yule jamaa alikuwa anaitwa James Kulwa. James na Innocent wakawa wanatizamana bila kupepesa macho, na wakati huo James ndo alikuwa akamshikia bastola Innocent. Yule gaidi mwingine akampa ishara James ampige risasi Innocent. Kilichofuata, James alianza kukumbuka matukio kadha wa kadha ya miaka mingi iliyopita, enzi hizo akiwa shule ya msingi. Alikumbuka urafiki wake na Innocent, namna walivyokuwa mkubwa kiasi kwamba wazazi na walimu walikuwa wanatambua. Kila sehemu, yani shuleni na mtaani, walikuwa pamoja, na hata kwenye matukio ya adhabu walikuwa wanateteana. Mwanafunzi yote akianzisha ugomvi na James au Innocent, basi ilikuwa ameanzisha vita dhidi ya mapacha wawili. Kwa hakika walipendana kama ndugu wa tumbo moja. Baada ya kumaliza darasa la saba, hapo ndipo walipotengana rasmi baada ya James na wazazi wake kuhama kutoka Arusha na kuhamia Manyara. Huo ndio ulikuwa mwisho wa wawili hao kuonana, na mbaya zaidi kwa kipindi hicho hakuna kati yao aliyekuwa na simu ya mkononi. Historia iliwatenganisha marafiki hao kwa huzuni kubwa sana, na kila mmoja alimwaga machozi ile siku walipotengana. Walitakiana tu kila la heri kwenye maisha, huku akipeana matumaini kwamba ipo siku wataonana tena. Na kweli hatimaye historia iliwakutanisha tena ukubwani, ikiwa ni baada ya miaka mingi kupita. Na kukutana kwao ilikuwa ni kwenye mazingira yale ambapo James alikuwa na jukumu la kumuua rafiki yake Innocent. James alijikuta anatokwa na machozi baada ya kukumbuka urafiki wake na Innocent kipindi akiwa wadogo. Hakuna mtu alitegemea kumuona mwenzake kwa wakati ule. Oya mani, unasubiri nini? Piga risasi mzee, mbona unamchelewesha? Yule gaidi alimtaka James ampige risasi Innocent. Ghafla James akabadili mwelekeo wa bastola kutoka kwa Innocent na kuelekeza kwa yule gaidi mwenzake. James hakupoteza muda akamshuti mwenzake risasi ya kichwa na pale pale akadondoka chini na kupoteza maisha. Innocent Lucas, James alimuita Innocent kwa mshangao. James Kulwa, Innocent naye akamuita James kwa mshangao. Aisee, hakuna mtu aliamini kwa macho yake kumuona mwenzake kwa mara nyingine tena. Ni takriban miaka 16 ilishapita tangu wawili hao walipoachana. Mara ya mwisho walipoachana walikuwa kwenye makamu ya umri wa miaka 13 mpaka 14 baada ya kuhitimu elimu ya msingi. Ilibidi wakumbatiane kwanza aisee. Walikumbatiana kwa hisia kali za upendo kwa takriban dakika moja, huku kila mmoja akitaja jina la mwenzake. Sikia Ino, hapa sio mahali salama kabisa. Hebu njoo kwanza huku mafichoni tuzungumze vizuri, James alimwambia Innocent huku akiuvuta mwili wa gaidi mwenzake na kuuficha vichakani. Innocent na James wakasogea kwenye kichaka kwa ajili ya kuzungumza kwa undani zaidi. Innocent, rafiki yangu, najua tuna mengi sana ya kuzungumza mimi na wewe, lakini haya mazingira si salama kabisa kwa pumzi yako. Ninachotaka kujua kwako ni kwa nini umeingia kwenye huu msitu na kipi umekifuata humu ndani? James alimuuliza Innocent. James, kilichonileta kwenye huu msitu ni... Innocent alianza kumhadithia James kile kilichotokea mpaka kufikia hatua kuingia pale msituni. Mpaka Innocent anafikia nukta ya mwisho ya maelezo yake, James alihisi kuchanganyikiwa. Da, pole sana kwa matatizo yote yaliyotokea kwenye familia yako kaka, lakini kwa kifupi, kazi ni kwako, kuna kazi. Maana kitendo cha wewe kuingia hapa msituni ni kama vile umeamua kubetia maisha yako, na mbaya zaidi umeipa ushindi Simba ya Benchika dhidi ya Yanga ya Gamondi kwenye huo mkeka. Ni dhahiri kabisa huo mkeka lazima uchanike tu kaka. Unajua kwenye huu msitu huwezi kumkomboa dogo, wala huwezi kutoka ukiwa hai. Ninachoweza kukusaidia rafiki yangu ni kukutoa hapa msituni muda huu na urudi nyumbani ukaendelee na maisha yako. Yaani ukithubutu tu kupiga hatua kwenda mbele basi utakufa, maana kule kambini kuna walinzi wenye silaha za moto. Naomba urudi nyumbani rafiki yangu. Hapana, siwezi kurudi bila anko wangu. Maisha yangu hayana maana yote bila yule mtoto. Yeye ndo familia yangu kwenye huu ulimwengu. Ni bora nife hapa msituni kuliko kurudi bila mtoto. Ile ni damu James. Damu ni nzito kuliko maji. Da, ni kweli, lakini ile ni damu yetu kabisa. Ila Ino, ujue mimi sitaki kukuona unapoteza maisha mbele yangu, kwa sababu nitakuwa na kipindi kigumu sana hapa duniani. Kwa kuwa sisi tulishakulaga kiapo cha kusaidiana kwa kila jambo. Basi naomba uniachie mimi hili swala. Mimi nitakwenda kumchukua yule mtoto na kukuletea hapa. Naomba usitoke. Fanya juu chini, naomba usiinue mguu wako kutoka eneo hili, maana huko mbele kuna watu wenye roho za kinyama kuliko wanyama. Wao kuua walianza wakiwa wadogo, kwa hiyo hawanaga huruma na mtu. Mimi nakwenda kumchukua huyo mtoto. Kwanza umesema anaitwa nani vile? Anaitwa Abdi. Okay, nisubiri hapa, ngoja nikamuulizie ili nijue kama kweli yupo miongoni mwa wale watoto wawili walioletwa jana. Naomba usitoke tafadhali rafiki yangu. Sawa Swahiba, nitafuata maelekezo yako. James aliondoka na kuelekea kambini, huku Innocent akibaki mafichoni akimwomba Mungu amsaidie rafiki yake aweze kumpata Abdi. James alifika kambini kwenda moja kwa moja walipokuwa watoto. Baadhi ya watoto walikuwa wanafanya mambo ya kigaidi, wakati huo Abdi akiwa amejiinamia tu. Unaambiwa tangu jana alipoletwa pale kambini hakula kitu zaidi ya kulia tu arudishwe kwa Innocent. James alimwona Abdi na kuhisi kivyovyote vile ndo atakuwa mtoto wa Innocent kwa kuwa alikuwa mgeni pale kambini. Mwanaume akamsogelea yule mtoto kisha akaenda kuchuchumaa mbele yake.
Akamwambia, mtoto mzuri, unaitwa nani? Abdi. Jina lako ni zuri sana. Vipi, mbona hauli? Hebu kula basi mtoto mzuri. Sitaki, namtaka baba. Anko, nirudishe kwa baba. Abdi alimjibu James huku akianza kulia. Usilie sasa, we ni mtoto wa kiume, hutakiwi kulialia. Sasa sikia, baadaye nitakuja kukuchukua na kukupeleka kwa babako. Hawa ni watu wabaya, kwa hiyo nitakuja kukuamsha usiku na kukutorosha. Kwa hiyo usimwambie mtu yeyote yule. Sawa Abdi? Sawa anko, nipeleke kwa baba. Sawa, basi kula kwanza ili usiwe na njaa hapo baadaye. Sawa, nakula. Lakini anko, kwani wewe hapo unamjua babangu mimi? Ya, namjua, si Innocent. Ndo huyo babangu. Basi anakusubiri, baadaye nitakupeleka. James alipomaliza kuongea na Abdi alielekea jikoni, akachukua mkate kisha akaweka kwenye mfuko wa koti na kuanza safari ya kwenda kule alipomwacha Innocent. Alipofika alimkuta Innocent amejilaza chini ya mti akimsubiria. James alitoa ule mkate kisha akampa Innocent. Innocent alipokea mkate na kumshukuru rafiki yake James. Siku hiyo alipata kuelewa kwamba urafiki ni hazina kubwa katika maisha. Mwanaume alifakamia kwanza mkate na baada ya kumaliza ndipo akapata nguvu ya kuzungumza. Kaka vipi, umefanikiwa kumjua Abdi? Innocent alimuuliza James. James alitoa chupa ya maji kisha akampa Innocent ili anywe kwanza. Innocent alipokea maji na kuyanywa. Baada ya kumaliza kunywa maji ndipo James akasikika akijibu swali la Innocent. Ndiyo, nimefanikiwa kumjua na yupo salama kabisa. Sasa kaka, tunafanyaje hapo ili niweze kumpata? Ino, sikiliza. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nitakwenda kumtorosha na kukuletea hapa ili uondoke naye. Yakishafikia majira ya saa 8 usiku nitamtorosha kwa sababu muda huo watu wanakuwa wamelala, na nikishamleta mtoto unatakiwa kuanza safari usiku huo huo ili mpaka kufikia alfajiri huo umeshafika barabarani. Na kitu kingine cha msingi kabisa, hutakiwi kurudi Arusha. Nenda mkoa wote ule ukajifiche kwa miezi zaidi ya 3, kwa sababu hawa watu lazima watakutafuta ili wakuue, kwa sababu umeshajua siri zao. Zingatia sana mwanangu, usirudi Arusha, watakuua na huyo mtoto atarudishwa tena kuwa kambini. Da, nimekuelewa rafiki yangu, lakini mimi sina mwenyeji kwenye mikoa ya watu. Sasa nitawezaje kuishi na mtoto ukizingatia sina pesa wala kazi? Innocent, wewe ni mwanaume, unaanzaje kusema mkoa fulani ni wa watu? Mwanaume anaishi popote pale, hata iwe jangwani. Sawa kaka, nimekuelewa. Naomba unisaidie kuanza kumpata Abdi. Hayo mengine yatajulikana mbele ya safari. Hiyo ndo kauli sasa ya mwanaume. Haya maisha tunatakiwa kuyaishi na sio kuyaogopa. Sawa Swahiba, nimekuelewa, lakini kuna kitu nahitaji kukijua kutoka kwako James. Kitu gani kwa Innocent? Unajua James, mpaka sasa bado siamini kama ningeweza kukutana na wewe katika mazingira haya. Nakumbuka zamani tulipokuwa shule, ndoto yako ilikuwa kuja kuwa mwalimu. Ulikuwa mtoto mzuri na mwenye huruma sana kwa kila mtu, lakini sasa hivi nakuona umekuwa gaidi. Hivi imekuwaje rafiki yangu mpaka umeibukia huko? Innocent aliuliza swali hilo na kumfanya James ashushe pumzi nzito. Innocent, mimi nadhani historia ndio imenichagulia haya maisha kupitia matendo ya walimwengu, matendo maovu ya watu wenye nyadhifa zao katika nchi ndio yabadilisha ndoto yangu kwenye hii dunia. Tangu tulipohama kule Arusha na kuhamia Manyara, nilijikuta napitia misukosuko katika maisha baada ya wazazi wangu kuuawa. Waliuliwa na watu wenye nyadhifa zao nchini kwa sababu ya kipande cha dhahabu. Babangu alipata bahati ya kupata mawe mawili ya dhahabu, yaani madini yenye mabilioni ya pesa, akiwa anaandaa shamba la viazi. Baadaye watu wakavamia nyumbani na kuwaua wazazi wangu, kisha wakaondoka na dhahabu. Hata mimi nilishambuliwa, lakini kwa bahati nzuri sikufariki, badala yake nilizimia tu.
Baada ya hapo maisha yangu yalikuwa magumu sana mpaka nilipokutana na watu wa huu msitu wakanichukua na kuja kunilea huku. Kiukweli nilikubali kuja huku kwa sababu nilikuwa na hasira ya kulipiza kisasi kwa watu walioniulia familia yangu. Uzuri ni kwamba nawajua na hivi ninavyokuambia tayari nimeshawaua wawili na kabakia mmoja tu. Imekuwa ngumu kuweza kumfikia huyo aliyebaki kwa kuwa sasa ana cheo kikubwa serikalini na ana ulinzi mkali. Lakini nimeshaapa ni lazima nimuue tu. Yaani siku nitakayokufa ndo siku atakayokufa jamaa. Maisha yangu nimeshatoa sadaka kwa ajili ya wale wapuuzi walionitenganisha na familia yangu. Wao ndo wamenifanya niwe mbali na furaha kwenye hii dunia. James alizungumza maneno hayo kwa uchungu mkubwa sana. Hakupenda kuwa gaidi, lakini historia ndo ilimchagulia yale maisha kupitia matendo ya walimwengu. Stori kadhaa ziliendelea kati ya Innocent na James, na baada ya muda James alitoka na kumwacha Innocent pale mafichoni. James alimsisitiza sana Innocent asitoke ile sehemu kwa sababu ndo sehemu pekee iliyokuwa na usalama kwa upande wake. Majira ya saa 4 usiku yalipofika, James aliiba chakula kambini na kumpelekea Innocent. Na alipofika majira ya saa 8 hatimaye James alitimiza ahadi yake kwa Innocent. Mwamba alifanikiwa kumtorosha Abdi kule kambini na kumfikisha mikononi mwa Innocent akiwa salama kabisa. Innocent hakuamini macho yake kumuona tena mpwa wake, lakini pia Abdi hakuamini macho yake kumuona mjomba wake pale msituni. Innocent alitoa machozi ya furaha huku akiwa amemkumbatia Abdi. Abdi naye akawa anatoa machozi ya kudeka kwa mjomba ambaye anamtambua kama baba yake. Innocent alimshukuru sana James kwa msaada mkubwa alompatia. Innocent, hapa hakuna tena muda wa kupoteza. Anzeni safari muda huu huu ili jamaa akija kushtuka iwe tayari mmeshafika mbali. Ramani ya kutoka ni ile njia unayoiona pale. Fuata ile njia na kila utakapokuta njia panda pita kushoto. Wewe pita tu kushoto mpaka utafika barabarani. Ukithubutu kupita njia ya kulia basi utajikuta unazunguka humu humu msituni na mwisho kabisa utajikuta unarudi tena kambini. Naendelea kukusihi rafiki yangu, usirudi Arusha kwa kipindi hiki. Nenda mkoa wote ukaishi kwa muda, ila Arusha watakuja kukuua. Nakutakia safari njema na maisha mema rafiki yangu. Nimefurahi sana kukuona. Ahadi yetu ya utotoni imekuja kutimia kweli. Nimefurahi sana kukuona rafiki yangu na natumaini tutakuja kukutana tena kwa mara nyingine huko mbeleni. Na kama hatutakutana tena kwenye hii dunia basi natumai tu utakuwa na furaha katika siku zote za maisha yako. Nenda salama swahiba. James aliongea maneno hayo kwa hisia kali, kwa akitokwa na machozi. Yale maneno yalimfanya Innocent atoke machozi pia. Alimfuata rafiki yake kisha akamkumbatia aisee. James Kulwa, utabaki kuwa rafiki yangu bora kwa muda wote kwenye huu ulimwengu. Shukrani sana swahiba kwa kunipigania mimi. Naamini kabisa kisasi chako utakimaliza salama na utarejea tena uraiani kuishi maisha ya amani kama raia wengine. Mimi nakutakia kila la heri katika mapambano yako dhidi ya maadui zako. Hivyo ndivyo marafiki wawili walivyoachana kwa mara nyingine. Innocent alianza safari usiku ule ule akiwa na Abdi mgongoni. Alitembea naye usiku kucha akikatiza milima na mabonde akitafuta barabara kuu itokayo Arusha kwenda Kilimanjaro. Mwanaume alitembea sana bila kuchoka kwa sababu ile ndo ilikuwa kete yake ya mwisho ya uhai wake. Mpaka kufikia alfajiri kule kwenye kambi ya magaidi wakagundua kwamba Abdi ametoweka. Magaidi wakashtuka na kuanza kumtafuta mtoto pale msituni. Mwanzo walihisi mtoto alitoroka mwenyewe, lakini baadaye wakaja kukuta maiti za walinzi wa zamu na hapo wakajua mtoto ametoroshwa. Safari zilianza kuelekea barabara kuu kumfuata mvamizi pamoja na mtoto. Tayari walihisi wapo hatarini kwa sababu mvamizi ameshajua siri zao. Hivyo alitakiwa kukamatwa na kuuawa haraka iwezekanavyo. Lakini sasa walikuwa wameshachelewa sana kwa sababu tayari Innocent na Abdi walishafika kwenye barabara kuu mpaka kufikia muda ule. Walisimama barabarani kusubiri magari yaendayo Kilimanjaro. Kuna magari mengi sana yaliyopita bila kusimama, Licha ya kusimamisha, muda ulikuwa umesonga na hofu ya kukutwa na magaidi ikawa inaongezeka. Muda huo Innocent alikuwa hoi bin tabani kwa kuchoka. Alishindwa hata kuinua mguu wake kuendelea na safari yake ya kutembea. Kwa bahati nzuri kuna kosta la abiria lilisimama na kuwachukua. Kosta hilo lilikuwa linatokea Arusha kuelekea Moshi Kilimanjaro. Muda mchache tu baada ya kosta kuondoka, pikipiki ya magaidi nayo ilifika pale pale barabarani. Wao wakaelekea barabara ya Arusha kwa kuwa yule mtoto walimteka Arusha. Waliamini kabisa ni lazima watakuwa wameelekea nyumbani kwao. Hiyo ndo ilikuwa salama salimini ya Innocent na mpwa wake Abdi kupitia akili na nguvu kubwa ya James. Safari iliendelea na baada ya masaa kadhaa kupita walifanikiwa kuingia mjini Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Innocent aliteremka hapo na Abdi wake. Hawakuweza kuendelea na safari kwenda mbali zaidi kwa kuwa nauli yao iliishia hapo. Innocent aliona sehemu hiyo itawafaa kuanza maisha mapya, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakujua aanzie wapi kwa sababu hakuwa hata na senti 5 mfukoni mwake, na isitoshe hakuwa na mwenyeji pale mjini. Mavazi aliyovaa yeye pamoja na Abdi yalikuwa yamechakaa kuliko kawaida. Mbaya zaidi, mpaka kufikia muda huo njaa ilikuwa inawauma sana. Innocent alimuonea huruma Abdi kwa kuwa alikuwa mdogo, hivyo hakuwa na uwezo wa kuvumilia njaa. Alimpa matumaini mpwa wake kwa kumwambia kwamba avumilie kidogo tu, atamnunulia chakula muda si mrefu. Mwanaume alizungumza maneno hayo wakati huo mfukoni hakuwa na pesa hata ya kununua maji ya mfuko. Mji wa Moshi ulikuwa unavutia sana machoni kwa kila mtu akiwa busy na shughuli zake. Innocent na Abdi walizurula huku na kule na kufika kwenye kibanda fulani cha mama ntilie. Muda huo hakukuwa na mteja yote pale kibandani, hivyo wakaingia ndani. Dada, samahani, mimi naitwa Innocent na huyu unayemuona ni mwanangu anaitwa Abdi. Mimi ni mgeni hapa Moshi na ujio wangu umetokana na matatizo. Dada, hapa nilipo sina hata senti 5 na huyu mtoto unayemuona hajala kitu chochote kile tangu asubuhi. Naomba unisaidie dada yangu, kama kuna chakula walichobakisha wateja au ukoko, basi naomba unisaidie japo kidogo tu, nimpe huyu mtoto atulize njaa. Mimi naweza kuvumilia, lakini huyu mtoto hawezi dada yangu. Innocent alizungumza maneno hayo huku akitia huruma. Yule mwanadada muuza chakula hakuzungumza kitu, badala yake alichukua sahani na kwenda kupakua chakula. Alipakua chakula cha kutosha kula watu wawili kwenye sahani, kisha akampatia Innocent ale na yule mtoto. Innocent alipokea kile chakula kwa hekima kubwa sana. Baada ya kupokea akamwacha kwanza Abdi ale kile chakula ili ashibe kwanza. Abdi alikula mpaka akashiba na kubakisha kile chakula. Baada ya kubakisha ndipo Innocent naye akaanza kula kile chakula kilichobaki. Yule muuza chakula muda wote alikuwa anawatizama Innocent na Abdi na alionekana kuwahurumia sana, maana alishajua kwamba wana matatizo sana. Zoezi la kula lilikamilika, kisha akashushia maji ya kutosha. Baada ya hapo Innocent alimshukuru yule mwanadada kwa ukarimu na wema wake. Yule binti alipokea shukrani kutoka kwa Innocent, kisha akampa shilingi 3,000 na kumwambia itamsaidia kwa aendako. Hakutaka kuuliza matatizo yaliyowakumba Innocent na Abdi kwa kuwa alitambua hana uwezo wa kuwasaidia. Aliona ni bora hata asijue, maana nafsi yake ingemuuma zaidi na zaidi, kwa sababu angeshindwa kuwasaidia hata kwa hifadhi. Yeye mwenyewe alikuwa mfanyakazi tu kwenye kile kibanda na bosi wake alikuwa na roho mbaya sana. Innocent alimshukuru sana yule mwanadada kwa ule msaada aliowapa. Hata Abdi naye licha ya kuwa na akili za kitoto, lakini alimshukuru yule mwanadada na kumuuliza, "Ante, kwani wewe hapo unaitwa nani?" "Naitwa Auntie Salma, mtoto mzuri." "Ah, asante sana Auntie Salma. Mimi hapa nikipata hela nitakuja kukulipa auntie." Abdi alizungumza maneno hayo na kumfanya binti Salma atokwe na machozi. Salma aliona ni jinsi gani mtoto ameshukuru na kuthamini msaada wake. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii ya Far From Joy, yani mbali na furaha.
Innocent amefika Moshi mkoani Kilimanjaro na hajui ataanzia wapi. Hana hata shilingi mfukoni mwake zaidi ya shilingi 3,000 alizopewa na Binti Salma. Atafanya nini mwanaume? Nini atakifanya katika eneo ambalo hajalizoea, katika mkoa ambao ni mgeni kabisa? Na kule Arusha ameambiwa asirudi tena, maana magaidi nao wanamtafuta kule. Unadhani ni kipi ambacho kaka yetu Innocent atakifanya? I say, mambo yameshakuwa ni magumu kweli kweli, lakini ni mwanaume, huenda akapambana akajua nini la kufanya. Basi ili kujua ni nini ambacho Innocent atakifanya akiwa na mpwa wake huyo Abdi ama Abdila, tukutane hapo kesho tujue ni nini ambacho kaka yetu huyo alikifanya. Je, haya yote yataishia wapi? Nini hatima ya Innocent na mpwa wake Abdila? Jamani, hii ni Far From Joy, yani mbali na furaha. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Love you so much.